Ikiwa lengo hasa ni kufikisha kalima ya la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Hilo ndilo linalotutembeza katika mtaa baada ya mtaa, mji baada ya mji, kitongoji baada ya kitongoji.
Bismillahi Rahman Rahim.
Lahi Rahman Rahim.
Sema ashhadu an la
Ashhadu Allah
ilaha illa lahu wa ashhadu
ilaha illa lahu wa ashhadu
anna
hala anna
Muhammad
Muhammad
Rasulu Lai.
Rasulu Lai.
Sema nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi wangu
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi wangu ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu mmoja, Naye ni Allah.
ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu mmoja, naye ni Allah. Sema nakiri kwa moyo
Na nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba
na kutamka kwa ulimi ya kwamba hakika ya Muhammad
hakika ya Muhammad
ni mtume wa Mungu.
Ni mtume wa Mungu.
Muona hata nishamuona Baba, nimeshaona Baba, Yesu na Roho Mtakatifu wote, nishaona wote.
Ushaimuona? Ah, balaa. Ushawahi waona? Hebu mpe maiki kwanza tumuulize Yesu. 24:24 Mathayo.
Mwalimu, sijui kama ni wazungu ama ni Waafrika, atatuambia tu, ashawaona.
Atatuambia, atatuambia huyu. Huyu ameona mpaka anasema ameona Yesu, ameona Mungu, ameona Roho Mtakatifu. Atatusaidia tu. 24:24 Mathayo.
24 inasema hivi, 24:24 Mathayo Mtakatifu.
24 Mathayo. Naam.
Inasema kwa maana watatokea makristo uongo na manabii wa uongo, na watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule.
Safi. Kwa maana sana ndio. Ndio. Teremka.
Tazama, nimekwisha kuonya mbele.
Yesu anasema tazama, nimekwisha kuwaona mbele.
Basi wakiwaambia uko jangwani msitoke,
Mtu akikwambia kwamba alimuona Yesu jangwani, msitoke.
yule nyumbani
Kwamba alimuona kwa nyumba, usikubali.
msisadiki.
Kwa nini?
Kwa maana kama vile umeme utokavyo mashariki ukaonekana hata na magharibi.
Sana. Mpe maiki. Wewe ulimuona wapi? Kwa sababu Yesu amekataa.
Mimi najua dini ya Ukristo, ndio nakwambia dini ya Ukristo inakuanga na vita moja, na vita yetu inakuanga ni kati ya shetani.
Sisi tunasoma Biblia. Na Na
Na sasa kuna wakati waliniattack na nikawa sina imani, nilikuwa bado sijamjua Mungu, lakini nikasema Mungu, kuja unipiganie, mimi siwezi. Lakini hiyo wakati ndio sasa akatokea na akaniambia enda kanisani.
Lakini ulimuona kwenye sura kamili au ni sauti?
Unajua kitu ya kwanza alikuja na nikaona kwa ishara mwili wangu wote ukaniambia sasa leo umefika kwa utukufu. Yaani ako na nguvu ile yenye akikujia unajua sasa huyu sio binadamu tena, huyu ni mtu mwenye ako na utukufu fulani.
Ukamwona Mungu. Sasa mimi nimekuelewa.
Ndio.
Lakini Yesu anasema mtu akikwambia kwamba aliniona mimi, anasema tusisadiki. Sawa si sawa?
Unajua Yesu Kristo si alikuja duniani na akamwona, ndio.
Alikuja duniani wakamuona, akasema the second coming, nitapokuja watu wote wataniona, si kwa nyumba, si jikoni, watu wote wataniona nitakapokuja.
Lakini sasa
Msikubali wakisema kwamba uliniona mahali fulani.
unajua kwa Biblia pia kulikuwa na Paulo.
Kulikuwa na Paulo.
Paulo pia alikuanga anapiga dini ya Kristo vita, lakini yeye pia Yesu alimtokezea na akamwambia sasa wewe utakuwa ukinihubiria. Sasa hiyo ni kitu yenye iko common kwa neno.
Sasa mimi nimeelewa. Mimi nimekuelewa hivi kwamba wewe ulitokewa na Mungu, ulitokewa na mwangaza ulipokuwa katika,
Nilimuona, si alinitokea na mwangaza, nilimuona kwa sura.
ulimuona kwa sura. Da, balaa kweli. Hebu mpe maiki. Mpe maiki kidogo. Yohana 1:18.
Yohana 1:18, alafu tumalize Paulo.
Yohana 1:18.
Nikabidhiane microphone. Yaani wewe ni
Hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote.
ndio wakati mpe maiki. Haya maneno ni kweli si kweli? Jibu swali, utajua police station. Haya maneno hakuna mtu alimuona Mungu, ni kweli si kweli?
Unajua, si nimekwambia Paulo alimuona Yesu.
Hebu rudia tena.
Alafu tena kwa Biblia tena ni hivi.
Rudia tena. Rudia tena.
Inasema 1:18, hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote.
Na hakuna mtu. Mpe maiki. Hiyo andiko unakubali ama unakataa?
Unajua
Subiri kwanza. Hiyo ni Biblia sio Biblia?
hiyo ni Biblia.
Wanatumia watu gani?
Ni Wakristo wanatumia
Wakristo. Biblia inasema hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wewe ulimuona unaona ukienda kotini useme lakini unatupwa ndani kwanza wiki ngapi?
wowote. Lakini
2. Alafu tena unarudishwa kwenye nini?
unajua Biblia, hata Paulo mwenyewe alisema hivi.
Mimi sijui.
Unajua kwa Biblia tunakuanga na maapostles.
Apostle.
Apostle kama ni ule international, ishara ya kwanza lazima amjue Mungu. Mungu lazima akikuja kwake ajioneshe. Hiyo sio kitu yenye ni kigumu.
Sasa nisaidie, wewe una Mungu wangapi?
Mimi na Mungu watatu.
Mungu watatu. Tupe andiko kwenye Biblia Mungu watatu.
Sasa unajua leo sikuwa nimekuja kama nimejiandaa.
Umejiandaa.
Unajua nilikuwa nimekaa. Lakini verses niko nazo, niko nyumbani.
Nipe moja.
Niko nazo nyumbani, si hapa.
Waislamu iko nyumbani.
Ndio.
Aya, mpe huyo 22:29 Mathayo. Hiyo ni chai ya jioni hiyo.
22
22:29 Mathayo.
22:29 Mathayo inasema hivi, Yesu akajibu akawaambia, mwapotea, mwapotea kwa kuwa hamjui ya maandiko.
Naam. Yesu akajibu akawaambia, kwa sababu gani mwapotea? Mpe maiki. Yesu anasema watu wanapotea kwa sababu hawajui nini?
Maandiko.
Maandiko. Sasa wewe tusaidie, ni andiko gani linalosema Mungu ni watatu? Waislamu na Wakristo wanakusikiza.
Unajua kwa Biblia kuna Roho Mtakatifu ambaye anatuonesha neno.
Tupe andiko.
Na huyo sasa ukitaka kujua Roho Mtakatifu, kitu ya kwanza akikufundisha neno anakupea furaha. Unajua sasa yeye ni Mungu, ama kama kuna shida fulani anakuwezesha unashinda.
Subiri kwanza kidogo tu. Hivi wewe unakubali Yesu ni Mungu?
Ndio. Yesu ni Mungu, lakini ni mtoto wa Mungu. Sasa baba yake ndio mkubwa.
Ndio mkubwa.
Ndio.
Kwa hivyo Yesu Mungu, Roho ni Mungu, pia Mungu Baba ni Mungu.
Roho ni Mungu. Ndio. Ni Mungu.
Wanakuwa ni watatu.
Ni watatu.
17:3 kitabu cha Yohana, nipeane maiki kwa
Aya 17:3 Yohana
17:3 Yohana.
inasema hivi, 17:3 Yohana Mtakatifu,
17:3. Maneno ya Yesu hayo. Mimi wewe umekataa kunipa andiko, umesema umesahau kitabu nyumbani, si ni kweli? Mimi nakupa andiko sasa hivi.
na uzima wa milele ndio huu,
Mpe maiki. Uzima milele unajua?
na uzima wa milele ndio huu, wakujua wewe.
Mpe maiki kwanza. Uzima milele unaojua ni kitu gani?
Mimi naujua hiyo. Unajua unajua sisi ni Wakristo. Kama mimi nimetembea mpaka kuna wakati Mungu sasa akanionyesha the heaven.
Heaven.
Ile sasa mahali penye tutaenda sasa kabla hapa hivi sasa.
Uongo hiyo.
Sasa unajua kwa Wakristo hiyo ni kawaida, si ati ni ngumu.
Biblia inasema hakuna aliyewahi kuona mbingu, hakuna aliyewahi kuona mbinguni, ama na Biblia wala kusikia.
Ndio. Lakini sisi kwetu ni kawaida hiyo.
Kawaida.
Kawaida.
Kwa andiko gani?
Unajua sasa, unajua hii Biblia iko na ufunuo mingi.
Sio sasa. Hebu nisaidie kidogo tu.
Ndio.
Hebu kwa kitu nataka unielewe. Unafahamu eh? Uzima wa milele unaujua
Najua uzima wa milele ni kumjua Yesu.
ni nini? Uzima wa milele ni kitu gani?
Kumjua Mungu na kumjua Baba.
Hapana. Eternal life.
Lakini sasa hiyo tunakwambia eternal life kwa Kristo tena ni tena kukua ndani ya Yesu.
Wewe unasingiziwa. Bariki.
Nahmaduhu wa nasta'inuhu sallu ala rasulul karim. Ndugu yangu, Unajua mimi nashangaa, uko na maneno mengi pa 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 pa.
Ndio.
Nimesikia umesema Mungu ni watatu, sawa?
Ndio.
Lete andiko.
Unajua sasa leo ndio nilikuwa nimekuja, lakini kesho nitakuwa nayo.
Unajua mimi sijui andiko, Mungu ni watatu.
Unajua sasa sisi kwa Kristo kuna Mungu Baba, Mungu Mwana ambaye ni Roho Mtakatifu, nini Yesu Kristo, alafu Roho Mtakatifu.
Hiyo tunaitaka statement. Angalia brother, hebu nisikize.
Ndio.
Statement tunapelekaga police station, kujitetea tunaendaga kotini. Kama ni habari, kuna radio station nyingi. Oh, sisi Wakristo tunasemaga hapa Ukristo unabakisha kanisani, Uislamu wangu naubakisha msikitini. Lete andiko hapa, tunataka andiko. Mungu ni watatu.
Unajua sasa leo ndio nimekuja mara ya kwanza, lakini sasa kesho kama nitakuwa
Kwani umejua Mungu ni watatu leo?
nasema sikuwa nimekuja na maandiko.
Subiri, umekuja leo, lakini nauliza, umejua Mungu ni watatu leo ama umeishi kujua Mungu ni watatu?
Ndio. Mimi namjua sasa, siko
Umeishi kuamini Mungu ni wangapi?
unajua kuna ile kuamini, unajua kuna mtu mwenye anasema Mungu wako, lakini mimi nimemuona. Sasa namwamini na tena nimemuona.
Brother, kuna kitu nakula ama uko sawa?
Ndio. Mimi niko sawa.
Eh? Mimi najua.
Mimi niko sawa. Unajua Biblia
Unajua kuna vitu vingine ukila vinakuharibikia hata kama uko sawa. Sasa unaponiambia kwamba uliona Mungu, mimi naona kama uko sawa. Yaani hujakunywa pombe, hiyo najua kabisa wewe si mlevi, lakini kuna kitu umekula sio mzuri.
Unajua kwa Kristo,
Mimi sioni kama uko sawa, kwa sababu hauwezi niambia uliona Mungu na uko sawa. Mpe hiyo maiki msomaji.
Mwalimu
Twende kitabu cha nini? Kitabu cha 12:29 Mathayo, Marko.
12:29 Marko 12:29.
Ati huyu amemuona Mungu na bado ana haso.
Yesu akamjibu,
Hao watu wanalishangaza. Uone Mungu na wewe bado uko hustling. Wewe ni hasara bado. Leo uitwe na Uhuru Kenyatta pale pale State House, alafu utoke ukiwa na njaa. Huyo ni binadamu tu, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ni binadamu tu. Uingie State House hivi utoke tena usemage niko na njaa, tutakuelewa vipi? Sasa wewe umeonana na Mungu na bado wewe uko na matatizo yako, bado wewe ni hasara. Sisemi vibaya, bado natembea na bodaboda. Teremka chini.
Yesu akamjibu, ya kwanza ndiyo hii,
Yesu anajibu anasema, ya kwanza ndiyo hii,
sikiza Israeli,
sikiza ewe Israeli,
Bwana Mungu wetu
Bwana Mungu wetu
ni Bwana mmoja.
mpe. Unamwamini Yesu?
lakini
Wachana na lakini unamwamini Yesu. Yaani wewe unaulizwa madazi unaanza kuelezea mambo ya makaratasi.
namwamini.
Yesu anaweza kusema uongo?
Kivipi?
Na kuuliza, Yesu anaweza zungumza maneno ya uongo?
Hawezi.
Kwa hivyo maneno yote ya Yesu ni ya nini?
Ya ukweli.
Hapa anasema ukweli kwamba Bwana Mungu wetu ni Mungu wa ngapi?
Unajua
Si najua. Yesu anasema ukweli kwamba Bwana Mungu wetu, yaani Mungu wa Yesu na Mungu wetu sisi ni Mungu wa ngapi?
ni mmoja, lakini
Hii lakini inakuharibu wewe. Nakwambia wewe ungekuwa yaani wewe ungefungwa kuliko hao materrorist walifungwa miaka 24. Wewe ungefungwa miaka 100. Ni hizo lakini zako wewe. Yaani unaambia ukweli lakini ukiambia ukweli lakini wewe umewekwa ndani bwana. Lakini ondoa kwa akili yako. Hebu kidogo toa yale maneno umewekwa kwa akili kanisani. Tusome Biblia, tufuate Biblia. Imani yako achana nayo kanisani, yangu niache msikitini. Hapa tusome maandiko.
Nimekwambia leo vile nilikuja wameniita, sikuwa nimejiprepare na maandiko yangu.
Kwani unajiprepare neno la Mungu kula kujiprepare
Unajua sasa kama ningejua ningekuja sasa na verses zangu sasa
zako za kusema nini?
za kudhihirisha ukweli wangu.
Ukweli gani? Unajua wewe huna ukweli wowote, maneno yako yote ni uongo. 24 si wewe umesema ni Mkristo?
Ndio sasa wewe unanitusi sasa. Na hapa najua sasa ni
Sikutusi. Biblia inakueleza hiyo, Biblia inakuelimisha hiyo hiyo.
kuelimishana. Ni kuelimishana pole pole kama mandugu.
Mimi sikutusi. Sikiliza 24 24. Unajua nikimwambia yeye ni muongo, anaona mimi nimemuingia mambo yake ya ndani. Sio mimi. Nimekuambia ukiweka imani yako kando, tukisoma Biblia utagundua wewe ni muongo. Soma andiko.
Kwa maana watatokea makristo wa uongo,
Ndio. Mpe. Wakati wa Yesu ulikuwa
Mimi sikukuwa, mimi nimekuwa sasa hivi.
umetokea, si ndio? Na wewe ni Mkristo wa nini?
Ni Mkristo. Unajua sasa nimekwambia kwa Biblia kulikuwa na mtu anaitwa Paulo. Unajua Paulo alikuwa anatesa dini ya Yesu, lakini Yesu alimuonekania siku moja.
Paulo alikuwa mwongo pia. Hakuna mahala Paulo alionekaniwa ni Yesu.
Sasa ndio nakwambia kesho nikikuja nitakuja na hiyo maandiko.
Kabla ya kesho 3:7 Paulo ndiye amekufanya umekuwa hivyo. Yaani hivyo tunasema wewe ni muongo, ule uongo umelithi kwa Paulo. 3:7 Warumi.
lakini ikiwa kweli ya Mungu
Paulo anasema lakini ikiwa kweli ya Mungu,
imezidi kudhihirisha utukufu wake kwa sababu ya uongo wangu.
kwa nini mpe? Paulo anasema kwa sababu ya nini? Unaniangalia. Paulo anasema yeye ni nani? Ananiangalia huyu. Sio mimi, ni maandiko hapo. Huyo Paulo ambaye unamtetea anasema yeye ni nani? Zaidi.
Rudia hapo nisikie mzuri.
Haya, ndio hapo. Soma andiko.
Makaka alikuwa nyang'anyi.
Na wengine walikuwa na bolobolo.
Inasema,
Yule jamaa anaita bolobolo. Teremka chini.
lakini ikiwa kweli ya Mungu
Ndio. Lakini ikiwa kwa kweli ya Mungu ama ilikudi.
ilikudi sana, lakini ikiwa kweli ya Mungu imezidi kudhihirisha utukufu wake kwa sababu ya uongo wangu, mbona mimi ningali nahukumiwa?
Ndio. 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 Bwana mpe. Kumbe Paulo anasema yeye kwa sababu ya uongo wa nani? Paulo kwa sababu ya uongo wa nani? Analiangalia, ameanza kuona miujiza huyu. Kumbe Paulo ni nani? Wacha uongo. Paulo wacha uongo tu, alikuwa ni mwendawazimu. Mpe huyo mike. Unatupatia habari za mwendawazimu. Wakorintho wa pili 11:23, alafu unamtetea hapa ati alionana na Yesu. Wapi? Ndio, lazima mtu awe na kasoro kidogo. Alimuona Yesu wapi? Si nini madude alikuwa amemuingia. Alikuwa yuko sawa.
Majadu wao ni wahudumu wa Kristo,
Majadu. Paulo anasema wao ni wahudumu wa Kristo.
maneno kiwazimu,
Mimi Paulo nanena kiwazimu, na mimi Paulo ni zaidi.
mimi ni zaidi katika tabu kuzidi sana.
Mpe. Paulo ni zaidi ya nini?
Lakini wacha nikwambie sasa, wewe unajua umeanza matusi sasa.
Hebu niambie. Niambie.
Lakini sisi hapa ni mandugu, sisi hapa ni walimu.
Nani aliyesema yeye ni wazimu nani hapo? Ni mimi nimesema ama ni Paulo amesema?
Yeye anajua akisema hivyo yeye ni yeye, lakini sio mimi, sio mimi.
Amesema yeye ni nani? Asisemi wewe. Yeye Paulo, mimi nimesema unamfuata, lakini sikusema wewe ni wazimu. Lakini ninasema umemfuata Paulo, na Paulo anasema yeye ni nani? Sio wewe. Paulo yeye ndiye nini? Ndugu yangu, Paulo ni nani? Msikilize tena hapo, hiyo 11:17 Wakorintho wa pili.
11:17.
Ninenalo silineni agizo la Bwana, bali kama kwa upumbavu, katika ujasiri huu wa kujisifu.
Ndio. Ndio. Katika nini? Mpe. Paulo haneni agizo la nani? Anasema rudia hapa ndio.
Ninenalo silineni agizo la Bwana,
Paulo anasema haneni agizo la Mungu,
bali kama kwa upumbavu,
bali mimi nanena kama kwa upumbavu.
katika ujasiri huu wa kujisifu.
Mpe. Kumbe Paulo haneni agizo la nani?
Unajua hii ni msemo ambayo anatumia.
Sawa. Anasema katika usemi wake, anasema neno analonena sio agizo la nani?
Ni la Mungu, yeye ananena mambo ya juu. Lakini sasa
Yeye amesema haneni, wewe unasema ananena. Yeye anasema haneni agizo la nani?
unajua neno inaendanga na mfuatilio fulani ambapo unaanzia verse ya kwanza, ya pili, ya tatu hivyo, alafu unapata sasa ujumbe ulikuwa unaendaje.
Hebu tueleze. Ndio. Ndio.
Lakini sasa unajua we unanukuu upande mmoja, we unanukuu sehemu moja, alafu sasa unashikilia hapo, unashikilia hapo, ndio.
Aya moja. Andiko moja. Unafafanua. Makosa yangu ni kwamba nasoma andiko moja alafu nashikilia, si ndio?
Unashikilia pengine upande mmoja hivi, lakini sasa unajua neno kama sisi tunasomanga kuanzia juu tukiteremka, alafu sasa unapata ufunuo wote ulikuwa inaendaje sasa.
Juu mpaka chini. Oh, nimekuelewa. Kumbe nyinyi mnasomaka kutoka juu mpaka chini ndio mnaelewa vizuri.
Yaani tunachukua verse alafu tunaangalia kwa urefu hiyo chapter ilikuwa inaendaje hiyo ujumbe,
Ndio mnaelewa. Ndio mnaelewa vizuri. Lakini makosa yangu mimi nasoma,
hiyo upande moja.
mpe hiyo maiki. Timotheo wa pili 3:16.
Timotheo wa pili 3:16 inasema hivi:
Ndio. Makosa yangu mimi nasoma moja, wao wanasomaga kutoka juu mpaka chini. Teremka chini.
kila andiko lenye pumzi ya Mungu,
Hebu rudie tena ndio aelewe Kiswahili. Huyu ndugu yetu ni mzuri sana.
kila andiko
Kila andiko, sio maandiko ile moja kama ile nasoma, kila andiko
lenye pumzi ya Mungu
lenye pumzi ya Mungu
lafaa kwa mafundisho,
mpe. Kumbe Biblia inasema hata nikisoma andiko ngapi? Andiko ngapi?
Moja unasemaje?
Yafaa nifanye nini?
Unajua
Ananiangalia wewe. Sasa hiyo mpangilio ni yako.
kuna mpangilio ambapo wanasema saa zingine wewe tukachukua tu verse moja na ukasema inasimamia hii na hii, lazima uangalie kwa andiko ingine na ingine, sasa ndio upate ile mwelekeo.
Ndio.
Sasa
Hebu tuangalie hili unipatie mwelekeo. Paulo anazungumza hapa katika Wakorintho wa kwanza 1:25, alafu unipe mwelekeo. Wewe mwenyewe sasa unifafanulie. Nitakuachia hiyo unifundishe dakika 3. Ukinielewesha mimi hata mimi nitaenda kuona Mungu huko mnaonanaga. Teremka chini.
kwa sababu upumbavu wa Mungu
Kwa sababu upumbavu wa Mungu
una hekima zaidi ya wanadamu, na udhaifu wa Mungu una nguvu zaidi ya wanadamu.
Subhanallah. Mpe. Paulo anatueleza upumbavu wa nani? Hebu tuelezee hapo. Upumbavu wa nani?
Unajua
Hebu tueleze hapo.
kwa saa zingine vitu za Mungu kwa watu inaonekana kama upumbavu, lakini ina hekima.
Vitu vya
Vya Mungu kwa watu vinaonekana kama vyenye upumbavu, lakini vina hekima na tena ni yenye nguvu.
kwa wewe ndio umetafsiri hivyo, na tafsiri yako ni nzuri, sawa?
Ndio.
Lakini Paulo anasema upumbavu wa nani? Hakusema kama wewe. Wewe kwa sababu wewe ni mjanja, unajua kwamba hauwezi sema upumbavu wa nani. Wewe kulingana na akili yako haiwezi kukubali upumbavu wa nani. Ama wewe unaweza kubali, akili yako inaweza kubali upumbavu wa Mungu?
Nimekwambia
Kulingana na akili yako unaweza kusema upumbavu wa Mungu?
mimi, nimekwambia
Nakuuliza wewe personally, wewe akili yako inaweza kukubali kusema upumbavu wa Mungu?
siwezi mimi.
Hawezi.
Ndio.
Ndio nakwambia wewe tofauti na Paulo.
Lakini
Lakini Paulo analeta mafumo, anazungumza jambo ambalo huwezi zungumza wewe. Akasema upumbavu wa Mungu una hekima zaidi ya nani?
hapo hapo hapo.
Inasema kwa sababu upumbavu wa Mungu una hekima zaidi ya wanadamu.
Ndio. Aha. Ndio. Mpe. Paulo anaenda straight. Wewe una tafsiri nzuri, ina maana wewe hata ni msomi kuliko Paulo.
Mimi nimekwambia Paulo vile alikuwa anaandika, alikuwa anamaanisha pengine, unajua vitu za Mungu zinaonekana kama ni za upumbavu, lakini ni zenye hekima.
Wewe hiyo ni wewe sasa unaeleza. Mimi nakuuliza hivi, mpumbavu anayo hekima?
Ndio. Vile kwamba sasa
Nakuuliza, mpumbavu anaweza kuwa na hekima?
hawezi kuwa na hekima mpumbavu.
Na Paulo anasema upumbavu wa nani? Ikiwa hawezi kuwa na hekima, Paulo ina maana tayari amekosea kwa kumnasibisha Mungu na nini? Paulo wachana na yeye. Alipokuambia ameonana na Yesu jangwani, hebu nikusaidie ndio nichukue swali lingine nikuoneshe kwanza zile ni kama alikuwa amekula vitu vyake. Alikuwa anaota. Hebu sikiliza maneno kwanza katika kitabu cha Matendo ya Mitume 9:1. Hapo ndipo umelenga.
Matendo ya Mitume.
Hebu nione Waislamu wangapi wako hapa. Barikiweni nyote Wakristo wa kweli. Bwana umesema wapi? Hakuna aliye kama wewe Bwana. Yaani hiyo dini nzuri. Yaani tungekuwa Wakristo, sisi Waislamu tukaenda zote peponi. Yaani hakuna sheria. Hata ukinywa kidogo Yesu alikufa pale msalabani. Yaani hakuna mambo ya kuoga, kutawadha maji baridi ati unatawadha ati usali subuhi ya nini? Alisulubiwa. Hapo unasema upumbavu wa Mungu, umemtukana Mungu alafu uende peponi. La, Ukristo mwepesi wewe, mwepesi, lakini utasikia oh, Uislamu ni dini nzito sijui nini. Hebu nisalimie ndugu yangu mwenye kofia, njoo oka kuja. Jibril ushindwe. Fear of God. Habari gani?
Salama.
Mimi naitwa Yusuf Wambugu. Na wewe?
Ruben Okuku Sirma.
Okuku.
Yep.
Ni Waingo.
Yeah.
Hebu au usiondoke wewe. Hatujamalizana. Nataka nikuoneshe Paulo akikutana na Yesu. Vile mlikutana, wacha kwenda. Karibu, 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 karibu tu kidogo. Wewe hatujamalizana. Au huyu anasema kidogo, anatafuna tafuna hawezi kaa. Hebu njoo wewe. Huyu. Kuja, kuja. Wewe. Wewe. Oh, unaangalia nyuma, nyuma ni lori iko hapo. Kazi rahisi sana. Huyu ako sawa. Mzuri. Ako sawa.
Yako sawa.
Oh, hajakunywa?
Nadhani ni uzee ama sijajua, sijamuelewa.
Na tutaona kama ni mzee. Hebu nione tena Waislamu. Huyo jamaa amekwenda mbio. Mkono chini. Hebu Wakristo. Matatizo ya huyo jamaa ni kwamba kaanza na kufuru. Alafu alikuwa anasisitiza sana hiyo kufuru yake. So ilikuwa lazima apelekwe kama gari za miraa. Ni hivyo hivyo. Hatungemwenda polepole, lakini hapa tumekuja kuelimisha. Lakini mtu akija na vitu kama zile inabidi apelekwe kama za miraa. Hebu mpatie huyo mic. Habari gani?
Mzuri ndugu yangu.
Kaa chini, continue Martin.
Asante.
Uko salama?
Niko salama baba.
Ati Saidi unasemaje?
Kwa majina yangu kamili naitwa Samuel Magut.
Hebu patia huyo.
Wako wawili lakini si sana. Kwa mbali.
Hebu tuone kama atashika lada. Asiposhika lada tunampatia nini? Red card. Samuel,
Yes, mimi ndio huyo.
wewe ni Muislamu ama ni Mkristo?
Kristo.
Hata sijaona Muislamu anaitwa kama wewe. Sasa ushaenda kanisani?
Nakwanga kila siku.
Unaenda kila siku?
Yes.
Kanisa gani hiyo mnaenda kila siku?
Mimi naita ile Roman Catholic.
Oh, wewe ni Mkatoliki. Unakula na sakramenti?
Nilibatizwa hata niko na pete. Angalia kwa mkono.
Ukibatizwa unapewa pete.
Wewe unaunganishwa na bibi yako.
Nani alikuunganisha?
Padri.
Ako na bibi yeye?
Muuni. Ni muuni na ananiunganisha na bibi.
Na yeye hana bibi.
Hana bibi.
Sasa wewe unaunganishwa na bibi na mtu ambaye hana bibi. Wewe ni hatari. Na unamuita baba, si ndio?
Naitwa padri. Baba mtakatifu wako huko na mimi pia ni yeye ni muuni. Pope mwenyewe.
Hana bibi.
Hana bibi.
Ni muuni.
Muuni.
Na wewe unafanya nini huko?
Nilikuwa nangoja siku nyingine kama hii. Nitoke huko.
Hebu Hamza njoo uongee na huyu, maana huyu anakaa mtaa mtaa kama kule umetoka. Mimi sijatoka mtaani, mimi nimezaliwa Badia. Hebu ongea na yeye.
Nilemee sana ndaenda. Jipanga. Niko sawa.
Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh.
Ananiomba.
Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na kwa wale bado hawajabahatika kuwa Waislamu, amani ya Mungu iwe nanyi. Mzee, umesema unaitwa nani mzee?
Naitwa Samuel Magut.
Songeza mic karibu na mdomo. Samuel Magut. Samuel Magut.
Ni Mkalenjin mwenyewe.
Mkalenjin mwenyewe. Sawa sawa. Mimi naitwa Hamza. Mimi vile vile ni Mnubi mwenyewe.
Munubi.
Kama vile wewe ni Mkalenjin mwenyewe, mimi pia ni Mnubi mwenyewe.
Asante.
Asante. Mzee, kwanza tunakushukuru kwa sababu umetuheshimu kama vijana wako, ukakuja angalau tu umejikaribisha. Wameitwa Wakristo tena wewe, licha na kuwa kidogo uko njia panda, lakini angalau uko na ile personality. Umetengeneza ile personality ukaweza kuja. Mimi nina imani kama ungekuwa kichwa wazi ungekuja hapa, lakini alhamdulillah hiyo kidogo naona iko balanced. Unajua hata kuna dereva wengine, hata kuna daktari wengine anatibu maradhi ya bongo, lakini kwanza anapiga chupa kidogo, alafu ndio ashike sindano na nini. Sasa kuna madereva ambao pia wako na utaalamu, anasema baba, mi kama sijaonja siendeshi gari. Sasa pia wewe bila kuonja kidogo nadhani huwezi ukaongea. Lakini kwa vile umeonja kidogo naona tunaweza tukasikizana. Sasa mzee wangu, mimi nakuuliza hivi, wewe hiyo miaka yote uko kwa Ukatoliki, sio?
Nimekusikia
Hiyo miaka yote kuanzia kwa utoto uko kwa Ukatoliki, si ndio?
hapo.
Yesu alikuwa dini gani?
Yesu hakuwa na dini.
Oh, ngoja kwanza.
Alikuwa na wafuasi 12.
Ngoja. Yesu hakuwa na dini.
Hakuwa na dini.
Yule mtu ambaye hana dini anaitwaje?
Mkafiri.
Kwa maana hiyo tuseme kwa kauli yako kwamba Yesu alikuwa nini?
Sijui nitaweza kumsita mtusi. Sababu nikisema alikuwa kafiri sasa nitaongea mbaya.
Mimi nimesema hivi, nimekuuliza Yesu alikuwa wa dini gani?
Hakuwa na dini, baada ya kukufa ikakuja dini inaitwa Pentecoste.
Ngoja pole pole huko tu kote tutaenda. Hakuwa na dini, sawa?
Hakuwa na dini.
Kwa saa hizi yule mtu ambaye hana dini anaitwaje?
Kafiri.
Kwa maana hiyo, kwa kauli yako tuweke Yesu kwa wakati wa saa hii atakuwa ni, kwa maana hiyo unasema Yesu alikuwa ni
Kafiri. Kafiri.
Wow. Mzee wangu,
Unataka kunipatia interview kiasi? Tunaendelea tu, bado tuko pamoja.
mimi na wewe si ni Mkristo?
Mimi ndiye.
Aha. Ni kwa nini wewe ni Mkristo na ilihali Yesu alikufa kwa ukafiri?
Nitakujibu.
Haya.
Sababu gani? Yesu alikuja na akakuwa Kristu wakikawana na nani huyu mlikuwa na Salim, alikuwa anaitwa nani huyo?
Ngoja kwanza.
Nani huyu?
Paulo, Barnabas,
Hapana. Ngoja kwanza nikupatie. Huyu mwenye mama yake alikufia jangwani anaitwa nani?
Ismaili.
Ismaili. Sasa Ismaili alikuwa mama wa nani?
Ewe.
Alafu Yesu alitoka kwa
Aya, mpe huyo mic kwanza.
Ibrahimu ako na watu ngapi?
Mpe huyo mic kwanza.
Ibrahimu ako na watu mbili.
Waislamu mkono juu. Hapa mimi naona hii gari itaanguka kwa maji. Itaingia kwa bahari. Unaona hii?
Ibrahimu na Isaka.
Wakristo wanapenda Yesu, mkono juu.
Ibrahimu na Isaka.
Brother, njoo nisalimie. Najua umejisahau lakini njoo nisalimie. Wewe umevaa kofia Mungu usinione. Njoo nisalimie. Amevaa Mungu usinione. Mungu usinione. Hii ni walai, cha walai wanasema. Hii ni cha walai. Vipi hali baba? Habari gani? Unaitwa nani?
Collins.
Mimi naitwa Hamza. Muislamu?
Kristo.
Sawa sawa. Collins, mimi najua uko na mabrother home, si ndio?
Ndivyo.
Ukienda home ukiwa unapelekea zawadi, unapelekea mmoja ama wote?
Wote.
Aya, salimia na ule mwalimu wangu basi. Anaitwa Kolo. Brother, mimi nimekuona hiyo ulikuwa umevaa nikakuacha. Nimekuacha sasa umevua, njoo. Njoo nisalimie. Njoo nisalimie. Umehama kuanzia pale mimi nakufuata. Hapa ulikuwa ukahama pale, njoo nisalimie. Njoo big brother, njoo. Njoo nisalimie. Umehama hapa, umeenda pale, umekuja hapa, kofia umevaa, umevua sahi. Nakufuata tu mimi, njoo. Njoo nisalimie. Kuja. Kuja, usiogope. Njoo na kofia yako brother. Njoo.
Usiache kofia.
We. Usikuje tena kuanza kuniuliza kofia yangu ilikuwa pale, Hamza iko wapi bwana? Sitaki hivyo. Sitaki hivyo. Karibu brother. Mzee, nakuomba msaidie kijana wako na kiti. Nataka nikusomea andiko moja tu alafu uende. Sawa brother? Moja tu. Au usiogope bwana. Maneno ya Mungu tunasema ati tuko na haraka bwana. Bwana keti bwana, keti. Au usiniaibishe brother. Sasa vipi tena? Sasa si angalau si imenenepa.
Toka kama niende.
Mzee, mimi nakuomba mtafutieni mzee kiti tafadhali. Huyu ni mzee wetu, ametuheshimu.
Kiti.
Wacha mzee akae hapo kidogo, apigwe na baridi kidogo. Joto ilikuwa mingi sana, hii jua pia imesonga karibu ba bongo itatoka. Imefanya mzee aoni barabara vizuri, jua kali ya bala. Alhamdulillah. Wacha tuanze na huyu big brother kwa sababu yeye ametufuatia kuanzia kitambo. Mimi nimemwona. Chukua mic brother. Amani ya Mungu iwe nawe brother.
Nao pia.
Asante. Bro, sisi tunakaribisha. Kwanza ili mkutano wa Waislamu, na mkutano huu, imani yangu msikitini, imani yako kanisani. Hapa tunafundisha. Baada ya kufundisha tunauliza, tunakubali kuulizwa maswali.
Sio kama kwengine, mahali pengine uwezi ukafundisha ukapata wanafundisha kisha ukauliza maswali. Sawa brother, wewe umeishi na Waislamu muda huo wote, majirani wako ndio kwa duka mnanunua pamoja na nini hivi. Kuna swali ambalo unataka kuwauliza Waislamu, kwa nini wanavaa mikanzu? Kwa nini wanaenda msikitini? Kwa nini wanawake wao wanajifunika? Wanavaa vizuri ama wanavaa hizi manguo kubwa kubwa zenye ziko out of time, wanaita analog, na watu sasa hivi wako digital kwa miniskirt nini. Kwa nini? Uko na swali la kutuuliza?
Sina swali, nilikuwa nasikia.
Ulikuwa unasikia tu. Wewe si Mkristo?
Ndio.
Haya, nitakuuliza swali. Lakini kwanza nataka, si unasikia? Nitakuja kukuuliza swali kwa kusikia. Mpe sasa mwalimu. Mwalimu mpe huyu sasa. Kolo.
Naam.
Mambo vipi?
Popo.
Wewe unaona, mimi naona ni kama ni brother yangu. Mimi unaona pale Winam Kibosi. Huko Kibosi ndio shughuli zote za kutahirishwa kama vile Yesu pale ndio ilifanywa.
Ndio.
Unaona Russia Hospital.
Naam.
Hapo ndio hizo vitu zilipitizwa huko. Yaani nikatoka kwa mkono ya soksi, sasa hii nimevaa. Uko na swali la kutuuliza brother?
La.
Hauna swali?
Ndivyo.
Je, mimi nikuulize?
Uliza.
Ah, safi. Wewe si ni Mkristo?
Ndivyo.
Kwa nini?
Mimi bado wazazi wakiwa Wakristo.
Ah, sawa sawa. Yaani ungepata mzazi anakula kinyesi ungefanyaje?
Lakini mtoto wa nyoka si ni nyoka.
Exactly. Ungepata mama mzazi anakula kinyesi ungefanyaje?
Ningila.
Aha, bila kuuliza.
Ndivyo.
Ndio hivyo eh? Mtu mwenye ako na akili yake Kenya hii anapewa ID akiwa na miaka mingapi?
18.
18. Tangu utotoni mpaka ukafika miaka 18 mpaka sasa yuko around 26, 27 mpaka 30. Nauliza, mama huyo mzazi wako alikwambia dini ya Yesu ilikuwa ni dini gani?
Yesu alikuwa Mgalilaya.
Alikuwa Mgalilaya, si kama wewe, si wewe ni wa Kisumu?
Ndivyo.
Ehe, ukiwa wa Kisumu wewe ni dini yako?
Yesu hakuwa na dini.
Yesu hakuwa na dini.
Aha, safi kabisa. Wewe uko na dini?
Ndivyo.
Uko na dini eh? Usione haya. Uko na dini?
Ndivyo.
Dini yako inaitwaje? Siongee bwana. Hii miaka yote ana habari. Yeye anafuatia tu, ajui kama hata Yesu hana dini na wewe unafuata. Brother, si tunakwambia Yesu alikuwa Muislamu. Wewe unasemaje? Hata tukikwambia wewe mwenyewe ulizaliwa kwa Uislamu kisha wakakupeleka ukabatizwa chumbulu ukapewa jina, utasemaje?
Acha nimsaidie.
Time itakuja.
Siamini vile.
Hauamini vile. Wacha kwanza nikuonyeshe kwa Qur'an wewe ulikuwaje Muislamu. 30 30 Qur'an.
Soma.
30 30 Qur'an sema Bismillahir Rahmanir Rahim.
Soma 1:9 Yesu.
Naam.
Basi uelekeze uso wako katika dini iliyo sawasawa.
Mwenyezi Mungu anatuambia tuelekeze uso katika dini iliyo sawa sawa.
Ndilo umbile Mwenyezi Mungu alilowaumbia watu,
Ndile umbile Mwenyezi Mungu alilowaumbia watu,
yaani dini hii ya Kiislamu
yani dini hii ya Kiislamu
inawafikiana barabara na umbo la binadamu.
na nini mpe. Mungu anasema alituumba kwa dini gani?
Uislamu.
Ila wazazi wetu ndio wakachukua wengine wakawapeleka kwa Wahindi na wewe ukapelekwa kwa Hiyo ni kwanza.
Kristo.
Pili, tumekuambia Yesu alikuwa ni Muislamu. Kwa mfano, leo ukitaka kumjua Muislamu utamjua kwa vitendo gani?
Kwanza kanzu,
Aha. Na pili,
kilemba.
kilemba. La tatu
Kwa hivyo vyote mbili ndamjua.
utamjua. Safi kabisa. Ukitaka kumjua Mkristo utamjuaje? Nataka mwenyewe ukuwe unajibu swali, isikuwa aliniwekea maneno kwa mdomo. Nataka mwenyewe ukuwe unajibu. Ukitaka kumjua Mkristo utajuaje Mkristo? Ama nikudescribe?
Ndivyo.
Wacha nikudescribe kama Pastor Mwiru ama Kanyari. Anapiga suti smart, viatu moja inaona mpaka Januari. Sawa eh? Biblia yake anaweka hapa kwa makwapa. Kokoru kokoru, peperu peperu. Anaelekea wapi? Kanisani. Huyu atakuwa ni Mkristo? Atakuwa dini gani brother?
Mkristo.
Asanti. Umemwona mtu amevaa kanzu, kofia vile umesema, kokoru kokoru, peperu peperu, anaelekea msikitini, atakuwa dini gani?
Muislamu.
Aya basi, sasa tunataka kujua huyu Yesu alikuwa dini gani? Sawa ndugu yangu?
Ndivyo.
Ehe, kwa sababu gani? Yesu mwenyewe anasema katika kitabu cha, wacha tuende na Mathayo 11:29.
11:29 Mathayo. Jitieni nira yangu,
Yesu anasema tujitie nira yake,
mjifunze kwangu,
tujifunze kwake,
kwa kuwa mimi ni mpole
kwa kuwa yeye ni mpole.
na mnyenyekevu wa moyo.
Ayampe. Yesu anasema tujitie nira yake na tujifunze kwake, kwa kuwa yeye ni mpole
Na mnyenyekevu.
Na mnyenyekevu.
na mnyenyekevu. Kwa nini tujifunze kwa Yesu? Unajua? Mpe 13:13 Yohana.
13:13 Yohana inasema hivi, 13:13 inasema basi alipokwisha kuwatawadha miguu na kuyatoa mavazi yake na kuketi tena, akawaambia.
Nini? Ehe. Ehe. Yohana. Mimi ni mwalimu. 13:13. Aya, angalia 13:13 Mathayo.
Mathayo 13:13 inasema,
Mnasema mimi ni mwalimu, nani wasema vema? Ehe.
msema nao kwa mifano hiyo.
Hapana. Hapana. Hebu angalia 3:3, 3:13. 3:13 Yohana.
3:13 Yohana inasema hivi 3:13 inasema wala hakuna mtu aliye
Ehe. Imetoka. Sisi tunajifunza kwa Yesu kwa sababu ya nini wetu? Mpe maiki. Yeye ni mwalimu wetu, sawa?
Ndivyo.
Ehe, tunataka kujua dini la Yesu sasa. Kwa sababu anasema tujitie nira yake na tujifunze kwake. Sawa brother?
Ndivyo.
Ehe. Sasa tunataka kujua huyu Yesu alikuwa anaenda ibada zake wapi? Sawa?
Ndivyo.
Haya, mpe huyo mwalimu 4:14 Luka.
Luka 4:14 inasema hivi, 4:14 kitabu cha Luka.
Nini?
Yesu akarudi kwa nguvu za Roho
Yesu akarudi kwa nguvu za Roho, akaenda Galilaya.
akaenda Galilaya, habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando.
Naam. Naam.
Naye Bwana Yesu alikuwa akifundisha
Yesu alikuwa
katika masinagogi yao,
anafundisha katika masinagogi yao na mpe sasa.
akitukuzwa na watu wote.
Yesu inasemekana pale alikokuwa anafunza watu wote walikuwa wanamfanyaje na kumfanyaje?
Namsikiza. Mtukuza.
Esanti. Ina maana ile kuna sehemu ambayo Yesu alikuwa anafunza na pale alikuwa anatukuzwa. Sawa eh?
Ndivyo.
Tunakubaliana na hiyo?
Ndivyo.
Ehe. Sasa mimi nataka tujue hapa alikokuwa anafunza ni wapi, na je, ilikuwa desturi yake ni kwenda wapi? Sawa? Kama ni kanisani tutajua ni kanisani, na kama ni msikitini vile vile tutajua.
Sawa ndugu yangu, endelea mwalimu.
Ndivyo.
16 sasa.
16 inasema akaenda Nazareti alipolelewa, ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Hapo na siku Amenipeleka sokoni huyu, mimi najua ile Yohana 13:13 ilikuwa ni sawa, lakini sawa tu. Akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake. Mpe brother, nini maana ya desturi?
Ndivyo. Tamaduni. Tamaduni.
Kawaida ya mtu, sawa?
Ndivyo.
Kawaida ya mtu, kama vile umezoea kwenda town kwa miguu, ndio hivyo inakuwa ni kawaida yako, sawa? Yesu alikuwa kawaida yake anaingia sehemu ya ibada inajulikana kama nini?
Sinagogi.
Unajua maana ya sinagogi? Unajua nini sinagogi? Kama hujui sema sijui.
Sijui.
Asante. Hata mimi pia sijui, lakini waandishi wa Biblia wale walioongozwa na Roho Mtakatifu wanatupea nini maana ya sinagogi. Mpe huyo. Unajua kusoma? Brother, unajua kusoma ama macho yako iliharibika vile vile?
Najua.
Aya, hebu tusomee sinagogi nini maana yake?
Sindikiza au gaga.
Sinagogi.
Au sinagogi. Msikiti wa Wayahudi.
Rudia tena.
Sinagogi. Msikiti wa Wayahudi.
Rudia tena kwa mara ya tatu.
Sinagogi. Msikiti wa Wayahudi.
Okay, sawa. Umesema sinagogi msikiti wa Wayahudi mara ngapi?
Mara tatu.
Si nini?
Si kanisa.
Kwa maana hiyo Yesu alikuwa anaingia ndani ya Ukimwona mtu anaingia msikitini atakuwa dini gani?
msikiti. Islamu.
Kwa maana hiyo Yesu alikuwa kawaida yake anaingia msikitini, atakuwa dini gani?
Islamu.
Unakubaliana nacho?
Ndivyo.
Safi kabisa. Sasa kuna ile kitu Yesu alisema. Yesu anasema, jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Sasa kuna kingine anachokisema 14:6 Luka Yohana
14:6 Yohana Inasema hivi 14:6.
6. Nini?
Inasema 14:6 Yohana, Yesu akamwambia, Mimi ndimi njia, kweli uzima.
Nini? Mimi ndimi njia, na
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Safi, mpe. Wewe unamwamini Yesu, sawa?
Ndivyo.
Mimi vile vile namwamini Yesu, sawa?
Ndivyo.
Nakwambia hivi, Yesu aliingia msikitini. Kwa maana hiyo, kwa vile tunataka kufuata njia ya Yesu ili tuwe kama yeye Yesu, lazima twende wapi?
Msikitini.
Kwa maana hiyo, kama wewe ni mfuasi wa Yesu, lazima uende wapi?
Msikitini.
Sio wapi?
Kanisani.
Uko tayari?
Ndivyo.
Uko tayari kwenda msikitini?
Ndivyo.
Saa hii? Saa huu?
Ndivyo.
Uko tayari kwenda msikitini saa huu?
Ndivyo.
Safi kabisa. Kwenda msikitini ni maneno mawili tu. Sawa eh?
Ndivyo.
Kwanza vua hiyo kofia, weka chini. Mungu sasa anza kukuona. Aweka tu hapo kwa meza. Ni yako, ni mali yako, wala usiogope. Hata sisi wakati tunatembea jua kali tunaivaa, hamna tatizo. Kwanza brother, kukuwa Muislamu unasema maneno mangapi?
Mawili.
Mawili tu. Yanaonekana kwamba ni maneno madogo lakini ni mazito. Sawa ndugu yangu?
Ndivyo.
Utasema nyuma yangu na yale utakuwa unayasema utasema kwa Kiarabu, lakini tafsiri yake ni hivi kwamba nashuhudia kwa Mwenyezi Mungu kwamba mimi nashuhudia kwamba kuna Mwenyezi Mungu mmoja na Muhammad ni mtume wake. Sasa tunaenda kuisema kwa Kiarabu, sawa?
Ndivyo.
Sema bismi lahi Rahman Rahim.
Bismi Lahi Rahman Rahim.
Sema ashhadu an la an la
Ashhadu Allah Allah ilaha illa lahu
ilaha illa lahu wa ashhadu
Wa ashhadu
anna
hala
anna Muhammad
anna Muhammad
Rasulu Lai.
Rasulu Lai.
Sema nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi wangu
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi wangu ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu mmoja, naye ni Allah.
ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu mmoja, naye ni Allah, Sema nakiri kwa moyo
Na nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba
na kutamka kwa ulimi ya kwamba hakika ya Muhammad
hakika ya Muhammad
ni mtume wa Mungu, sio Mungu wala si mtoto wa Mungu,
ni mtume wa Mungu, si Mungu wala si mtoto wa Mungu.
Ee Mwenyezi Mungu niongoze.
Ee Mwenyezi Mungu niongoze.
Basi ushakuwa Muislamu. Kuna kitu ambacho Waislamu tunasahau wakati ambapo mtu anasilimu, wakati mtu anasilimu ndio kwa sababu ile sura inakuja, idha jaa nasrullahi wal fathu wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dini llahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfiru. Sawa eh? Tusisahau wakati mwingine inshallah. Brother, sasa baada ya kuwa tayari umekuwa Muislamu, kuna kingine kinakuja.
Naam.
62:2 kitabu cha Isaya.
Isaya 62:2 inasema hivi.
Inasemaje? Nini?
Isaya 62 2.
2.
Inasema hivi 62:2.
Naam.
Na mataifa wataiona haki yako, na wafalme wote
Na mataifa wataiona haki yako, na wafalme wote watauona utukufu wako,
wataona utukufu wako, nawe utaitwa jina jipya,
nawe utaitwa jina jipya mpe. Brother, Waislamu tuko na majina mazuri mazuri tu mengi.
Naam.
Kuna Ibrahim, kuna Musa, kuna Yusuf, kuna Hamza, kuna Said, kuna Hussein. Yaani majina mazuri mazuri, Abubakari, Isa. Gani ungependa mzuri moja tu? Hata by the way, hata hiyo yako inakubalika.
Isa.
Samuel iko katika Uarabu, katika Kiarabu inakubalika. Lakini unapenda jina gani mzee brother? Ile mzuri.
Isha.
Isa. Mashallah. Waislamu takbir, Waislamu. Takbir Waislamu. Wallahi tumefarijika sana. Tumetoka safari ya mbali, tumefika hapa. Tumefanya kazi siku mbili tatu. Jana tuliamka, wallahi sisi ni wachovu kwa kweli, kama tumepigwa na nyundo. Kila mmoja ukimwambia twende muhadhara anasema mpaka tukamwambia amiri wetu, amiri, leo utatupiga viboko. Pia akatuambia tupumzike. Alhamdulillah, kumbe ni Mwenyezi Mungu alikuwa anatupangia. Tumepata Muislamu mmoja. Sawa? Tumepata Muislamu mmoja. Sasa sijui atapelekwa pale markaz waanze kumshughulikia masomo na kadha na kadha. Wewe brother, toka pale ushakuwa VVIP. Waambie Wakristo bye, waambie Wakristo kwaheri, waambie Wakristo. Ambie jamaa ameketi kando yako, mwambie kwaheri, mwambie usiogope. Wewe ushakuwa Muislamu, mwambie. Mwambie. Mwambie kwaheri, mwambie huyo. Mwambie usiogope. Huyu ni mrafiki yetu, wala usiogope. Hata sikia vibaya huyu. Ashazoea kuona watu wakisilimu tu. Yeye anakuwa kama chokaa tu, tunamsumbua. Anakuwa kama blackboard. Tunamtumia kufundisha watu wanasilimu. Haya, mpe huyo mic. Wewe toka huko. Mpe huyo kiti, njoo huko, njoo huko. Kuja. Chukua na kofia yako, usiogope. Aiwa. Njoo keti hapa karibu na mwalimu wetu mkuu. Keti hapo karibu na mwalimu wetu mkuu. Haya. Sasa saizi tu inshallah Mwenyezi Mungu akijalia tutamwangalilia kanzu nzuri avae aonekane kama Yesu. Achana huyu anapiga masuti na kwenda kuimba kanisani, tutajua tu. Haya, mpe huyu kwanza. Brother, umeniambia jina nani bro?
Naitwa Evans.
Evans. Evans. Mpaka hapo kuna swali la kutuuliza?
Wacha mimi kwanza nipumzike basi, nimwachie mwalimu wangu nimfadhilishe tena, nitarudi baadaye inshallah. Falyatafadhal mashkura mwalimu wangu. Wa akhir dawana alhamdulillah.
Evans, waonaje ukuwa Muislamu? Najua kama una swali ina maana umeridhika. Nani kwanza mwingine anataka kuwa Muislamu huko kando? Karibu, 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 tunataka hivyo. Basi tulia hapo hapo, tulia, tulia. Waonaje ukuwa Muislamu? Bwana, umekaa hivi mnyonge, wasemaje leo kuwa Muislamu?
Ndio nilikuwa nimekuja kusikia.
Na mimi sasa nakukaribisha kwa Uislamu. Wasemaje, uko tayari kuwa Muislamu bana? Ndugu yangu, ukibaki kwa Ukristo utakuwa chips, utachomwa, hataingia peponi isipokuwa Muislamu. Haiwezekani Muislamu ufanye ibada hizi zote, ufunge saumu ati alafu mwende peponi na Wakristo. Watu wanaamini Yesu kafa, anakunywa pombe, anapiga watu geta, mwingie naye peponi. Unajua mimi ushangaa Wakristo wanasemaga it is finished. Yesu alikufa msalabani akasema yote yamekwisha. So madhambi yao yote ya Wakristo imeenda kwa Yesu. Alafu ibada yao kubwa kuiba kanisani, na luka luka sababu nimeokoka, Yesu akija Sayuni nitaingia, ati aende peponi. Kwa hiyo tu kuibaiba, kurukaruka, kuchezea Bwana aende apate uzima wa milele, ndio huyo peponi, akule matunda ya peponi. Muislamu amke fajiri, dhuhuri ndio hiyo, asri ndio hiyo, magharibi, isha, anakwenda kuabudu Mungu, anatawadha maji baridi, alafu mwende na pamoja peponi. Hiyo itakuwa fair? That is not fair. Wasemaje ndugu yangu? Wasemaje? Uko tayari? Sema bisimi.
Bado nasikia nitakuja kesho.
Haya, hebu patie huyu kijana. Nisikia alikuwa anasumbua leo, una bahati. Uliza, unasema unaitwa nani?
Anaitwa Mugala, Peter Mugala.
Mgala.
Naam.
Karibu karibu, uitwe Mgalatia. Najua Mgalatia hatari. Dini yako,
Dini yangu ni ya Kristo.
swali lako
Mimi swali langu ni kuuliza mbona mmeidanganya huyu jamaa? Huyu mwenye anavaa kanzu.
kwa sababu ya 24 24
Mathayo 24:24
amesema dini yake ni ya Kristo, kwa hivyo yeye ni Mkristo, sawa.
kabisa.
Alafu anauliza kwa nini tumedanganya huyu jamaa akawa Muislamu. Hiyo ndio swali yake, 24 24 Mathayo.
Kwa maana watatokea Makristo wa uongo.
Ndio kina nani? Mpe sisi ni Waislamu ama Wakristo?
Wewe niambie nyinyi Waislamu ama ni Wakristo?
Sisi ukituangalia sisi ni kina nani?
Mimi sijui.
Haujui? Tito 3:9.
Aya Tito 3:9.
Mimi huwezi kulipa taabu hata kidogo. Hizo michezo hii sio kiwanja ya mchezo. Usione kama tumetoka all from Nairobi kuja kufanya sarakasi hapa. We are very serious and we know what we are doing. Hii ni njia yetu ya kupata uzima, so we don't play games katika mambo yetu. Tito 3:9 ndio
Lakini maswali ya upuzi ujiepushe nayo,
anasema hajui kama sisi ni Waislamu, hajui sisi ni kina nani. Kwani kuna mtu ambaye hawezi jua sisi ni Waislamu hii dunia? Mtu akikuona tu anajua huyu ni Muislamu, lakini yeye anasema hajui sisi ni kina nani. He is playing games, anacheza, anaona kama tumekosa kazi hapa. Hii tumekuja tumeweka speaker public system ya over 100,000 tuje kucheza hapa. Teremka chini
na magomvi na mashindano ya sheria
na magofi. Ndugu Mugala, sisi hatujakuja kushindana hapa. Teremka chini.
Kwa kuwa hayana faida,
Kushindana hakuna faida. Nilikusikia juzi, niliambiwa. Teremka chini.
tena hayana maana.
Tena mashindano hayana maana.
Mtu aliyemzushi
Mtu wa kusuasua balaa hana mwelekeo. Ndio
baada ya kumwonya mara ya kwanza
ulikuwa hapa juzi ukaonywa, ehe.
na mara ya pili,
Leo tena umerudi, ehe.
mkatae.
Ondoka hapo. Wengine mwenye swali toka, ishia. Hatupendi mchezo. Unajua tumekuja hapa tunatangaza neno la Mungu, sio kucheza, tunacheza. Na sio kwamba usione tunauliza maswali ukaona ati tunajifanya wajuaji. We know what we are doing. Hii ni njia yetu pia ya kupata uzima kama madai. So sio kazi tumekosa, Sheikh. Hii ndio kazi bora kuliko kazi zote duniani. Hakuna kazi iliyozidi hii kazi ambayo tunafanya. Wama alaina ila albalagul mubin. Tuwe tulikufikisha ujumbe, si kushindana. Patie huyo bro amekuja ako na swali. Habari gani ndugu?
Salama,
Mimi naitwa Yusuf, wewe unaitwa nani?
naitwa Etienne
Etienne, Muislamu.
Kristo.
Haya, swali lako.
Nimesikia kwa kinywa chako ukisema kwamba Yesu alikuwa mlevi, alitengeneza pombe.
Nani?
Nimesikia ukisema saa hizi tu. Yeah.
Mimi nikazungumza hayo?
Yeah, nimesikia.
Huyo alikuwa hii dunia. Mimi nimetaja Yesu na kulewa mahala popote. Mimi hilo sitazungumza, usinitie maneno kinywani mwangu tafadhali.
Okay. Basi swali langu ni hili.
Malaki 1:14. Mimi sijasema Yesu alikuwa mlevi. Nimesema hilo ndugu zangu. Hii hata sijazungumzia ulevi wa Yesu. Huyu ametoka kule, ametoka. Anakuja naye ananitia maneno kwa mdomo wangu. Sikiliza maneno Malaki 1:14.
Malaki 1:14 inasema hivi, lakini
Ndio. Ndio. Mimi nakuonya tu, maana maandiko yanasema lakini
na alaaniwe mtu mwenye kudanganya.
mtu mwenye kudanganya anapata laana. Unadanganya, mimi nimesema, sijasema kabisa. So epuka laana, uliza swali lako.
Okay. Ningependa unithibitishie kwamba Mtume Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na tunafaa kumfuata na si kumfuata Yesu.
Hiyo ndio ya mwisho haiwezekani. Ya mwanzo na ya pili yawezekana. Mtume Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na yafaa kumfuata, hiyo inawezekana. Lakini tusimfuate Yesu haiwezekani. Hebu mpe huyo mic. Msomaji, kwanza sikiliza msingi wa Kiislamu, msingi wa imani.
Mwalimu,
Wacha nikuoneshe kwanza nguzo za imani za Uislamu ili uelewe kwa nini nimesema ya mwisho haitawezekana. 2:136 Al-Karim.
2:36 inasema Bismillahir Rahmanir Rahim, semeni ninyi Waislamu,
Ndio. Safi. Tunaambiwa tuseme sisi Waislamu,
waambie Mayahudi na Manasara,
tuwaambie Mayahudi na Manasara.
waambieni tumemwamini Mwenyezi Mungu
Kwanza katika sifa nguzo ya imani ya kwanza ni kumwamini Mwenyezi Mungu, shahada hiyo. Teremka chini.
na yale tuliyoteremshiwa
Ndio. Na pia katika nguzo za Uislamu ni sita, nguzo za Uislamu ni tano, nguzo za imani ni sita hapa kwa mujibu wa Ahlus Sunna wal Jamaa. Teremka chini.
na yale yaliyoteremshwa kwa Ibrahimu
Tunamwamini Mwenyezi Mungu na tunaamini hii Qur'ani tuliyoteremshiwa na yale yaliyoteremshwa kwa Ibrahimu.
na Ismaeli
Tunamwamini Ishmaeli, tunamwamini Isaka, tunamwamini Nabii Yakubu, tunaamini kizazi cha Nabii Yakubu, yani Bani Israeli.
na Isaka, Yakub na kizazi chake Yakubu,
Teremka chini.
na waliopewa Musa
Na tunamwamini Musa pamoja na Taurati, na tunamwamini Isa ama Bwana Yesu tunamwamini
na Isa, na pia yale waliopewa manabii wengine
pamoja na Injili, na pia yale waliopewa manabii wengine.
kutoka kwa Mola wao.
Sisi
Hatutofautishi baina yote katika hao wote tunawaamini.
ndio mpe kwanza katika imani tunaamini manabii wote wa nani? Waislamu wanaamini mitume wote wa Mungu, akiwemo Yesu, Musa, Daudi, wote mpaka Muhammad. So unaona, so kusema kwamba tusiamini Yesu, hiyo haingii. Yesu yuko katika manabii watukufu waliotumwa na Mungu.
Na hautawahi kusikia Muislamu anamkana Yesu ama anamtukana Yesu, kwa sababu Yesu ni nabii wa Mungu na yuko katika nguzo za imani za Waislamu. Tuko pamoja? So wapi Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu? Sasa ikiwa Muhammad ametueleza tumwamini Yesu, tuamini Musa, obvious hii ni njia ya kuonesha kwamba mafundisho yake ni mafundisho ya Mwenyezi Mungu. 13:42 Qur'ani ama 13 nini?
13
Anatosha kuwa shahidi.
13:43.
13:43 Al-Karim, Suratul Ra'd.
Na wanasema waliokufuru,
Kuna watu ambao ni makafiri, makafiri waliokufuru. Kafiri sio jina la mtu binafsi, hii ni sifa inapatikana, ni sifa ambayo anapata mtu kwa kupiga. Ikiwa unapiga kitu fulani unakuwa kafiri, mwenye kumkataa Mungu. Wanasema wale waliokufuru ama wanasema makafiri.
wala si mtume.
Zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, makafiri wa Kikureishi walikuwa wakisema Muhammad si mtume, na pia mpaka sasa ukisikia mtu akisema Muhammad si mtume, hata usiulize zaidi, utajua hili ni kafiri. Teremka chini.
Sema Mwenyezi Mungu
Ndio Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaambiwa, sema Mwenyezi Mungu
anatosha kuwa shahidi baina yangu na baina yenu,
shahidi wa utume wa Muhammad, anayeshuhudia kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu ni yeye Mwenyezi Mungu mwenyewe. Yeye ndiye anashuhudia kwamba Muhammad ni mtume wake. Teremka chini.
kwa mimi ni mtume na pia yule mwenye elimu ya kitabu,
Ndio, na watu wasomi, sio hawa nini maprofesa wanapata PhD. Mtu ni profesa na anaenda choo na makaratasi, huyo bado hajasoma, huyo bado. Wewe profesa ati PhD na bado unaenda na karatasi chooni, bado na bado unagawanya Mungu watatu. Teremka chini.
akila aliyesoma Taurati iliyo sahihi
Kila aliyeisoma Taurati iliyo sahihi
na Injili iliyo sahihi
na Injili iliyo sahihi.
ameziona habari za Nabii Muhammad humo.
Kumbe habari za Muhammad haziko tu kwa Qur'ani, unaweza kuzipata kule katika Biblia. Yaani Biblia tunahitaji tu kwa sababu Injili hatuipati ikiwa kando, wamekusanya kusanya pale kwa Biblia. Kuna maneno baadhi ya Injili kule.
Kisha
Mpe mic.
Niko na swali.
Ndio.
Unaamini Biblia ama unaamini Quran?
Mimi hili swali lako liko hivi.
Yes.
Haya, twende 5:47 Qur'ani.
5:47 Qur'ani,
Ndio, naamini Biblia ama naamini Qur'ani? Hapa ndipo umefika penyewe.
watu wa Injili
48 sawa.
na inasema, na tumekuteremshia kitabu kwa ajili ya kubainisha haki,
Mwenyezi Mungu anaanza fasaha, yani Qur'ani ni kitabu kimeteremka, yani smart sana. Ukianza kusoma Qur'ani unasikia raha tu, kwa sababu Qur'ani vile unaenda ukiingia tu ndio unazama, unazama, unazama. Leo hata wewe ukipata kitabu cha Qur'ani utashtukia ushakuwa Muislamu bila hata kuambiwa na mtu, kwa maana vile unazidi kusoma ndivyo unazidi kuingia, unawekwa kwa keji, inafungwa mlango, ukisoma tena unaingia mlango mwingine inafungwa, unasikia kasha, hakuna kutoka ndani. Teremka chini.
kinachosadikisha vitabu vilivyokuwa kabla yake
Mwenyezi Mungu ameteremsha kitabu cha Qur'ani kinachosadikisha, kinahakikisha, kumaanisha Qur'ani kwanza inahakikisha vitabu vya kabla yake,
na kuvihukumia,
na pia Qur'ani ni hukumu, ndio inaitwa Al-Qur'anul Hakim, Qur'ani yenye hukumu ndani yake, kina hukumu vitabu vilivyokuwa kabla yake. Kama
kama haya ndiyo yaliyoharibiwa
kumbe katika vitabu vya kabla ya Qur'ani kuna mambo yameharibiwa
au ndiyo yaliyosalimika.
na kuna mambo yamesalimika. Mpe maiki. So vitabu vya kabla kuna, tuseme ni Biblia, kuna mambo ambayo katika Biblia yamesalimika, tunayaamini sisi Waislamu, na kuna mambo ambayo yameharibika katika Biblia hatuyaamini. So katika Biblia maneno ambayo yamesalimika ya Mungu naiamini, na kuna maneno ambayo siwezi amini, maneno mabaya mabaya yako katika Biblia Siwezi kuiamini abadan.
Swali. Na Qur'ani kuna pia maneno ambayo yanapaswa kuaminika na yasiyopaswa kuaminika, yote ni makamilifu.
Qur'ani imekamilika, mpe maiki mbili mbili Qur'ani. Dhalikal kitab la raiba fi, haina shaka.
2:2 kitabu cha Qur'ani inasema Bismillahir Rahmanir Rahim, hiki
Qur'ani ndio. Ndio. Hiki
ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake,
ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake.
ni uongozi kwa wamchao Mwenyezi Mungu.
Ikiwa Qur'ani haina shaka, kwa nini haina shaka? 15:9 Qur'ani.
15:9 kitabu ni cha Qur'an.
Kwa nini Qur'ani haina shaka? 15:9.
15:9 inasema
Hapo ndipo muhimu. Teremka chini.
Bismillahir Rahmanir Rahim, hakika sisi ndiyo tulioteremsha maudhi haya hii Qur'ani,
Na ndio teremka chini. Hakika Mwenyezi Mungu anatumia majestical plural. Anasema hakika sisi. Sisi sio kumaanisha wako wengi. It is called a majestical plural. Yaani ni yeye Mwenyezi Mungu ameteremsha mawaidha haya, yaani hii Qur'ani,
na hakika sisi ndiyo tutakayoilinda.
na hakika sisi mpe. Kwa hivyo Qur'ani haina matatizo.
Swali. Quran 17:47.
Asante.
Suratu Bani Israil
Anakuja sasa 47.
17:47.
Alafu mbona kuliuliza katika Biblia ni yapi hayo ambayo hayaaminiki upate raha duniani?
Inasema Bismillahir Rahmanir Rahim, tunajua sana sababu wanayosikilizia wanapokusikilizia na wanaponong'onoa, wanaposema hao madhalimu kuambia Waislamu kwa ajili ya kutaka kuwapoteza, wanasema ninyi hamfuati isipokuwa mtu aliyerogwa.
Ndio. Safi. Madhali makafiri ndio wamezoea hiyo, wana tabia mbaya.
Swali.
Kumbe makafiri wanasema sisi Waislamu hatufuati ila mtu aliyefanywa nini? Wanaosema hayo maneno ni kina nani? Madhalimu, makafiri ndio wanatuambia tunafuata mtume aliyerogwa, sio Qur'ani inasema.
Kafiri ni nani?
Mpe Yuda 1:60.
Anauliza polisi Marungu.
Ama tupige ile ya kuua kabisa. Makafiri kina nani? Hii ni zito. Wewe umeuliza mtoto akililia wembe mpe. 62:4 64:2
64:2 kitabu ni cha Qur'ani.
2.
64:2 inasema hivi, Bismillahir Rahmanir Rahim,
Hiyo aya ni nzito.
inasema hivi, yeye ndiye aliyekuumbeni nyote,
Ndio yeye Mwenyezi Mungu ndiye ametuumba sisi sote, yaani wewe ndugu yangu, mimi na wale wote wako hapa tumeumbwa na Mwenyezi Mungu. Yeye ndiye ametuumba sisi sote, ndio.
na kuna wengine wenu,
Na Mwenyezi Mungu katika kuumba kwake kuna wengine wetu hapa katika walioumbwa.
wengine wenu ni makafiri na wengine wenu ni Waislamu.
Ndio. Mpe, wewe ni Muislamu, ina maana wewe ni nani?
Mimi Mkristo.
Hapo rudia hapo.
Inasema hivi,
Mwenyezi Mungu katika Qur'ani ameweka vigawanyo, ametaja Wayahudi, ametaja Wakristo, ametaja Waislamu, lakini inapofika ni vigawanyo viwili peke yake. Yaani ikifika sasa ni kugawanya makundi yote, hata siku ya Kiyama makundi yatakuwa mawili, yatagawanywa hivyo, wengine hapo kando ni makafiri na wengine, rudia tena.
inasema yeye ndiye aliyekuumbeni nyote,
Ingekuwa Ukristo dini mungeingia peponi. Teremka chini.
na kuna wengine wenu, na kuna wengine wenu ni makafiri, na wengine wenu ni Waislamu.
Ndio. Ndio. Mpe. Umesema wewe ni nani?
Mimi Mkristo.
Ukakataa kuwa nani?
Mimi ni Mkristo.
Ukakataa wewe kuwa miongoni mwa, subiri, wewe ni Mkristo
Kidogo mwalimu, nipo hapa kufundishwa kidogo, nipo hapa kufundishwa kuuliza swali, si ndivyo?
ndio. Subiri, sawa, ni kweli, lakini nilitaka nikuoneshe hata huyu Mkristo anaingia katika makafiri.
Yeah.
Sawa.
Kwa nini?
Labda nikuulize swali, labda kinachonizuia kujiunga na Uislamu.
Ndio.
Ya, labda tusome kitabu kimoja cha 4:40 79. Na unifafanulie kwa uwazi, usikuwe mjanja.
Anajaribu kukwepa. Haya, sawa sawa sawa.
Usikuwe mjanja.
Anajaribu kukwepa hili la kuwa kafiri. Ukisema Mungu ana mtoto, obvious wewe umekufuru. Hiyo ndio kufuru, ni ukafiri. Ukisema Mungu ni watatu, huo ni ukafiri. Kwani Wakristo wanaamini nini? Mungu ana mtoto, Mungu watatu. Sasa hiyo ni dini ama ni ukafiri? Ile ile tu ni sifa. Ukafiri ni sifa, sio jina binafsi. Unajua wengine watasema Waislamu wanatuita, ni sifa, ni kama shetani.
Na si matusi. Na si matusi.
Ni kama shetani. Shetani ni sifa, sio jina binafsi. Wakadhalika ja'alna likulli nabiyyin aduwan shayatina liis wal jin. So lile jina shetani ni jina la sifa, sio jina la kiumbe binafsi. Teremka chini.
Anasema tusome 4:40 na ngapi?
Aha.
49.
Ile 49.
79.
Kwa maana mwalimu aliyefundisha anasema kwamba Mtume Muhammad katumwa na Mwenyezi Mungu.
Now,
Lakini aya hii nayo inasema kwamba kuna nasi waliomtuma Mwenyezi, waliotuma Muhammad na Mwenyezi Mungu akiwa shahidi.
aiwa. Okay, kwa maana hiyo wewe ukoona nasi kwa mtazamo wako nasi maana yake nini? Wewe ukiona nasi ambayo imezungumzwa katika vitabu vitakatifu inamaanishaje? Wewe unamaanishaje? Unafikiriaje?
Siwezi kuja na mtazamo wangu, maana mimi naelekezwa na mtazamo ambao kitabu hiki kimesema.
Aha.
Ya.
Haya basi.
Ya.
Kwa kawaida lugha ya Mwenyezi Mungu anazungumza kwa ukuu wake. Anauzungumza kwa ukuu wake. Na ndio kwa sababu umeona maneno kama haya yanapatikana ndani ya Biblia. Hebu fungua katika kitabu cha Mwanzo 1:26.
Mwanzo 1:26 inasema hivi.
Nini?
Kwenye kitabu cha Mwanzo inasema Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu,
Nini? Rudia tena vizuri. Mungu akasema
na tumfanye mtu kwa mfano wetu.
mpe. Hapa ni Mungu anasema na tumfanye mtu kwa,
Acha isomwe.
rudia tena. Sawa.
Inasema hivi, na Mungu akasema tumfanye mtu kwa mfano wetu.
Nini? Mpe. Mungu anasema tumfanye mtu kwa mfano
Wao
Kwa maana hiyo, kwa lugha hiyo itakuwa ni kwamba Mungu ni we
wewe ndio umesema.
zaidi hapo. Kwa maana hiyo nimesema kwa mfikira yangu mimi na wewe, kwa lugha ambayo tunayojua, ukisikia hivyo ni kana vile Mungu ni we ni zaidi ya moja, sawa?
Sijaelewa.
Nini hujaelewa hapo?
Maana Biblia inasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu.
Ndio mimi nakwambia, ni mfano nasema, kwa mfano ili kwa lugha yetu mimi na wewe nikisema na tujenge ama twende tukaswali, tuko wangapi hapo?
Unaweza kuwa wawili.
Zaidi ya moja, sio?
Ya, lakini haimaanishi Mungu ni wawili.
Subiri kwanza, subiri, si tunaelekezana, si umesema hauna jibu kwa mfuko, basi subiri tuelezane, sawa?
Sawa.
Hapa inasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, sawa? Tumfanye mtu kwa mfano wetu.
Sawa.
Kwa maana hiyo, kwa lugha hiyo utaelewa, utaona ni kama ni lugha ambayo inamaanisha Mungu ni nini na ziada.
Kama kuna na ya.
Lakini teremka sasa 27 usikie anavyosema.
Inasema hivi, kwa sura yetu wakatawale samaki baharini.
Nini? Nini? 27 haraka.
27 inasema hivi, Mungu akaumba mtu kwa mfano wake.
Mpe. Pale ilisema na tumfanye. Hapa inasema Mungu,
Akaumba
ina maana alikuwa nini
mmoja.
wakati anaumba, sawa? Sasa lugha hii ni kwa nini Mungu anaitumia? Ni kwa sababu nyinyi hamtaki kusoma Biblia. Mpe huyo 150 Zaburi
Zaburi 150 inasema hivi, kitabu cha Zaburi 150 kwa haraka haraka inasema
2. Nini? Nini? Kuna maswali hata hufai kuuliza Waislamu. Unaenda tu kanisani unauliza, watakujibu, ila kama ni kwa ule mchungaji ambaye hataki chochote.
Mtaka vitu utapata shida. Lakini ule ako na Roho Mtakatifu atakwambia, ule wa Roho mtaka vitu ataku 152.
Inasema hivi, haleluya, msifuni Mungu katika patakatifu pake.
Unasikia? Mpe. Kitabu kinasema msifuni Mungu katika
Arejelee.
aruje. Kwa sababu wakati wetu wa kuswali inafika.
Ni kweli. Inasema hivi, haleluya, msifuni Mungu katika patakatifu pake.
Nini? Inasema haleluya, msifuni Mungu katika patakatifu pake. Endelea.
Msifuni katika anga la uweza wake.
Msifuni katika anga la uweza wake.
Msifuni kwa matendo yake makuu.
Msifuni katika kwa matendo yake makuu.
Msifuni kwa kadri ya wingi,
Kwa nini? Rudia tena, kwa kadri ya nini?
kadri ya wingi wa ukuu wake.
Kadri ya wingi Mpe. Ukisikia wingi ni moja ama nyingi?
Ni nyingi.
Ina maana wingi wa Mungu ni ukubwa.
Kidogo wanipoteza kwa sababu nimeuliza tu swali katika kitabu cha Qur'ani hiyo.
Ndio hiyo sasa.
Lakini sasa umenipeleka mbali.
Sija kupeleka mbali.
Alafu kitu kingine pia unajua nimekuwa nikiwafuatilia tangu mwanzo mkutano.
Naam. Naam.
Na ukakuwa ukifundisha kwamba Uislamu ni dini ya haki ambayo inafaa tuifuate. Sasa mimi nikakuwa na shaka na hili andiko ambalo linasema kwamba nasi wanamtuma Mtume Muhammad ndio Mwenyezi Mungu akiwa shahidi, na mwalimu aliyetoka hapa akasema Muhammad katumwa na Mwenyezi Mungu.
Sikiza.
Ndio nikauliza swali, hawa nasi wanamtuma Muhammad ni akina nani Mwenyezi Mungu akiwa shahidi?
Ndio nimekuambia lugha kushadhiniwa. Brother, tunakuomba kwa hisani yako. Leo ndio siku yetu labda ya mwisho. Amiri, unasemaje? Ndio siku ya mwisho au?
Sawa, adhani inaendelea.
Tumalize.
Adhani inaendelea.
Ama tu baada ya adhani tujibu ile swali afu tuende au? Hiyo hiyo tu. Aya, msomee katika kitabu cha Mwanzo Ipilimanto 1:25, 1:26 au 26 haraka haraka. Brother,
Magharibi ni swala fupi sana ustadhi.
lugha najua sana. Lugha ambayo inatumika sana kwa wingi, ukisikia nasi si lugha ambayo inapatikana katika Qur'ani peke yake, ni vile inapatikana kwa vitabu vingine vitakatifu. Hata Vida ya Kihindi inayo, lakini mafhumu yake mimi vile nitakavyofunzwa kwa imani yangu ndio inakuwa tofauti. Umenielewa? Kama wewe unaelewa kwamba kuna Mungu zaidi ya mmoja, hapo ndio inakuwa shida. Lakini kama unaelewa kadri wa wingi wa Mwenyezi Mungu, hakuna haja ya kuuliza swali kama hilo. Ndio kwa sababu naona hata Biblia ziko fasiri kama hizo. 1:26 soma.
Inasema hivi, kwa sababu gani Mungu atumie wingi akisema tufanye badala ya kusema nifanye?
Nini? Ndio.
Je, si yupo Mungu mmoja tu? Kuna maana mbili za kueleza neno hilo.
Unasikia inasema kuna maana mbili ya kueleza maneno hayo.
Wataalamu wengine hueleza neno hilo kwamba huenda Mungu alifanya ushauri na malaika na wafuasi wake mbinguni.
Huwa nini? Ndio.
Maelezo ya namna ya pili yasema kwamba usemi huo wa wingi ni usemi wa fumbo, wataka kutuonyesha utukufu, ukubwa, cheo na utajiri wake Mwenyezi Mungu.
Unasikia? Na nini? Na umeelewa?
Kwa Kiebrania Elohim.
Mpe. Ina maana ni lugha ya utukufu. Kwa kizungu ni inajulikana kama majestic plural. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alaina innaka anta tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.